My name is Felix. And to me, I am talking about naongelea failed projects in this country. Failed projects means there is a loss of value. Kulikuwa na value in that pesa ilikuwa appropriated for that project kwa sababu ilionekana kwamba there was need for it. Lakini sasa kuna mtu fulani amechukua hiyo pesa akainvest kwingine. What does it mean? Watu fulani, vijana, wazee, watu wamekosa kazi because hiyo project imefail. Again, hiyo pesa imechukuliwa imepelekwa ng'ambo. You are taking money out of circulation kwa hii country, biashara haifanyi. Sasa ndo ongea na mfanyi biashara, anakuambia ile kitu alikuwa anauza in one day, sahii anauza in one week. Kumaanisha nini? Watu, there's no money in the economy, kumaanisha watu hawatakuwa na uwezo wa kuandika watu wengine kazi. Na vijana mnaongea tu this finance bill kwanza, tuongelee kwanza failed projects. Hiyo ndio kitu imetuleta hadi hapa. Failed projects inamaanisha kwa projects population ina increase, watu hawana kazi, pesa inachukuliwa from the economy inapelekwa nje. Umetoa money from the economy, there is no, hakuna kazi. Haya, corruption pia ime lead to this assassinations na hii abductions. Wakati corruption inafanyika pale, watu wakizua, hiyo chain of command inakuja polepole kufika hapa chini. Askari amepewa commands kwamba simamisha huyo mtu, lakini huyo mtu hana kazi, anajaribu kufight for his right, lakini wewe pia una deal na yeye juu wewe pia unajua askari anachungaga ile kidogo ako nayo, ajui kwamba akitoka from that loop, askari akitoka from that loop, kuna uwezo wao kuongezewa pesa. Ni venye hao wenyewe hawafikirii. But pia sisi ma Gen Z sijui shida ni nini. Wakati wa finance bill rejection last year, mlifika hapa, ilifika Thursday, mkafika, hamkufika town, mlisimamishwa na askari pale nje. I was there, nilikuja nikaingia town through my own means, nikaingia town, watu hawakukuwa hapa. The problem ni kwamba Gen Z mnasikiza watu wengine wenye ni mapumbavu kabisa. Hanifa ni nani? Huyu Hanifa. Hanifa alikuwa anakimbia Tanzania. Huyo ni nani? Huyo mwanamke ni kutembea tu. Eh? Hata mimi nikipewa nikuwa activist, hiyo story yote inaisha. Hiyo ni upuzi kabisa, ujinga hiyo. Mimi nataka kuambia vijana, the problem with this bunge ni kwamba vijana hawana unity. Wewe unakuja hapo unatuambia mambo ya oh, sijui Matiang'i oh. Sisi hatuna shida ya Matiang'i. Sisi hatuna shida ufuatane na watu akina Kalonzo sijui nani. You can follow them, sisi hatuna shida nayo. But our main aim ni kwamba tutoe mafala kwenye system, unaelewa? We cannot remove a president that we don't like, then tuweke watu kama akina sijui huyu kijana wa Malo, huyu Eugene Wamalwa. Eugene Wamalwa hiyo ni old folk, ako kwenye system. Wanasemanga you cannot teach an old dog new style. Unaelewa? So for us vijana tukuwa na unity in this bunge. Hii mambo ya kufuata wanasiasa na kuongelea mambo ya Raila, mnaongelea Raila oh, Raila oh, Raila Ruto alienda huko akawapatia 3,000. 3,000 inakutosha nini jamaa? Brother, unajua 3,000 ni kama wewe ulipi rent, huwezi tembea. Watu wa Nyanza nyinyi, unajua mtu mwenye anasherekea Raila, mtu mwenye anasherekea Raila kuwin ni mtu mwenye haelewi hizi maneno, unaelewa?
Sawa. Cha ongee.
Wewe unaweza niambia mtu wa Nyanza lakini hakuna kitu utanifanyia. You can.
Ongea. Ongea.
So Raila pia ako na goons town. Ukiongelea Raila unakujiwa. Ambia goons wa Raila, nyinyi hamna time town. Mimi ndio hamna time town.
Ongea.
Mkitaka kuleta michezo yenu tunaweza watoa Kenya.
Si ndio? Warudi Uganda.
Haya, again.
Ongea. Wasikuzie uoga.
We.
Finya.
Another thing ni kwamba
Kwani wangapi?
Ruto alifikiria kwamba Raila kwenye Kutakuwa na unity. How unity is Raila? Like hata mtu uende ujiulize Raila anaweza kuwa unity aje? Hata Raila mwenyewe akifungwa jela mtafanya nini? Unajua nyinyi hii mambo ya kuongea hii ni upuzi. Hata huyo Raila tunaweza mfunga jela huyo. Twende project. So acha niwaambie hii mambo ya kutishiwa na kuuziwa uoga, hata Ruto sasa tunaweza mtoa. The problem with Ruto ni kwamba ako na wale watu wazee na sisi vijana tumeamua hiyo upuzi tumewacha. But now mimi najua hii tribal cocoon bado iko tu. Itakuwa ni venye tu sisi watu wa bunge pia tuko na hii tribal hii. Oh. Sijui Mudavadi ametuita hapa. Hiyo ni upuzi hiyo nawaambia. Na mimi nataka kuambia finance bill ikikuja, mnafaa kama mnaenda parliament mnaenda, kama mnaenda State House mnaenda. Hii ujinga ya kuuziwa sijui oh msiende State House. Kwani State House ni ya nani? Ni venye tu State House yale tunafaa kuenda, unaelewa? Wale vijana wako State House ni vijana wenye tumesoma nao. Si ni marafiki zangu. So what's wrong with them? Hao vijana tunafaa kuongea nao, tuambie wawe, chukua bunduki wewe, usifikirie na bunduki. Don't reason with your gun. Chukua bunduki weka kando. Chukua vitu zingine weka kando, tukae chini tuongee one on one. Tuangalie shida nini? The problem with you ni kwamba you do not know the impact of building roads. Nyinyi hamjui impact ya kutengeneza project. Shida yenu ni pesa, lakini hamtaki kutengeneza projects. Mnataka pesa ya problem with Africans ni kwamba wanataka hiyo pesa, lakini you don't, hamtaki kufanya kazi. Na hiyo ndio shida yenu. Mnafaa kuelewa hivyo. So for us unity ni kitu ya maana. Tuanze na unity na vijana wa bunge kwanza. Mimi niko na kitu inaitwa movement. Ina enforce. We are not here to play. Asante.
Bunge power. Bunge power. Asante sana.